Ni utumwa. Sasa hili ni swala la msingi, wazee wengi wanafahamu hapa. Ukizungumza kuhusu playboy wanaelewa maana yake, sio? Sasa dhana ya playboy ilihusiana na Marekani mwaka 1953 jarida lilipoanzishwa linaitwa Playboy. Ndio maana tukapata dhana ya playboy. Unaambia huyu ni playboy bwana, maana yake ni jitu jizinifu, ni jitu la mambo ya ngono tu, ni jitu ambalo linaweza hata kupiga picha za uchi. Playboy. Lakini Playboy ni jina la jarida lililoanzishwa mwaka 1953 Marekani, kipindi ambacho wao wanasema ni mwanzo wa mapinduzi ya mambo ya uhusiano wa ngono. Wanasema ni sexual revolution ilianza Marekani na jarida hili la Playboy. Bwana yule alivuka mipaka ya kijamii akaanza kuchora, kutoa picha katika jarida, kusimulia mambo ya nini? Ya ngono, na watu wawe huru. Na tumesema baada ya hapo miaka ya 60 vidonge vya kuzuia mimba vilivyogunduliwa tu, watu wakahisi sasa tunaogopa nini? Watu wakatoka. Uzazi wa mpango ukawafanya watu sasa vile vidonge na vijiti sijui na sayansi iliyotumika ile ikawapa watu uhuru zaidi kuogopa kufanya tendo la zinaa, kwamba tunaogopa nini? Na mpaka leo hii kuna watu, watoto wa kike na vijana, hawaogopi zinaa, wanachokiogopa ni mimba. Hawaogopi zinaa, wanachokiogopa ni maambukizi ya yale maradhi ya zinaa yanaitwa STDs. Hicho ndicho wanachokiogopa. Kwa hiyo tahadhari yake kubwa kwamba akifanya tendo lake mimba isiye ikapatikana.